Wa saba 2023. Msimu ujao Yanga itachezea kipigo mno. Yanga atakuwa ni mshindi wa tatu. Narudia, Simba itaongoza ligi, Simba itachukua vikombe, kombe, vikombe na vibakuli vyote Simba ligi inayokuja, kwa sababu hawakulidharau neno la Mungu niliposema nao baada ya kushindwa kule na Waarabu. Lakini Yanga wameendelea kudharau neno la Mungu la kuitoa ile milioni 2 ya South Africa. Narudia, leo ni tarehe 19 ya mwezi wa saba 2023, kwa sababu Yanga wamekataa kutii kwenye ligi inayokuja, Yanga watakuwa ni watumwa kwenye timu ya Simba na timu ndogo ndogo, pamoja na usajili wao, wamlete Messi, wamlete Ronaldo, wamlete Boyka, wamlete Lambo, wamlete Chuck Norris kwenye mechi ligi inayokuja, msimu unaokuja watacheza kichapo. Na ikumbuke mwaka juzi 2021 mwezi wa nne tarehe 2, mimi ndiye niliyofuta utumwa wa Yanga. Niliwafutia Yanga utumwa kwa sababu Mungu alinipa neema hiyo, lakini Yanga wakaendelea kudharau hata kumshukuru Mungu wangu. Kwa sababu hiyo, msimu ujao Yanga watachezea, hawatafurukuta, watachezea kipondo. Tuangalie nyinyi tumesajili wachezaji wenu, msije mkasema bana viwango. Niliwaacha ili mwatafute wachezaji ambao mnaona wanafaa. Baada ya hapo sasa ndio neno la unabii licho milioni 2 ambayo mjatoa itawakosti. Ile mechi nimewapa magoli mawili South Africa. Mimi nimewapa unabii kwa makubaliano hayo. Ule unabii umetimia, milioni 2 hamjatoa. Hey, unajua Yanga ina watu wa dini mbalimbali, hatuamini kwa mtu mmoja, hawatatuelewa. Mbona kwa waganga mnaenda wote, hamwangalii dini zenu? Hiyo sadaka milioni 2 inaenda kwa kosti kwenye msimu ujao. Mimi nimekaa pale, maneno, mimi nimekaa pale, tunasikilizia, na unabii wangu huwaga uferi, maana Bwana anasema nami kwa kinywa changu, na nikisema lazima yawe. Viongozi wa Yanga mmekaa kimya, mmepuuzia milioni 2 kuitoa, mmeikataa kabisa. Nasema hivi, milioni 2 hiyo sadaka ya shukrani ya Mungu wangu aliyowapa ushindi itawakosti kwenye msimu ujao. Mimi nipo nimekaa pale, nimekaa pale, sajilini, semeni msemayo, nimekaa pale. Msimu ujao mnakuwa watumwa na mtapigwa hadi na timu ndogo ndogo zitawachapa. Asante sana.